Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mko salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Kuna maandamano makubwa ambayo yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule maeneo ya Dagoretti jijini Nairobi, baada ya mauaji ya Mkenya mmoja ambayo yalifanyika usiku wa kuamkia leo baada ya watumizi wa madawa ya kulevya kumuua yule Mkenya ambaye anajulikana ni mmoja ya Wakenya ambao wamekuwa wakifanya biashara kwenye lile eneo la Dagoretti, na walimvamia wakati alikuwa anaenda kwenye biashara zake mapema siku ya leo. Na hili ni swala ambalo limekuwa likiwasumbua wananchi kutoka lile eneo la Dagoretti. Ukosefu wa usalama unaendelea kushuhudiwa kila uchao. Inasemekana kuna mlaguzi mmoja wa madawa ya kulevya ambaye ndiye amekuwa akiendeleza hivi visa vya uhalifu kwa kuwapatia hawa vijana madawa ya kulevya na hatimaye kusababisha wao kulazimika kuanza kuwavamia wananchi kwa kuwaibia na pia kusababisha vifo. Na sasa mtazamaji wangu, Wakenya siku ya leo kutoka kule maeneo ya Dagoretti wamefika mwisho, na kuanzia asubuhi ya leo mtazamaji, wameamua kuandamana. Na sasa hivi mtazamaji wangu, shughuli za usafiri zimetatizika katika lile eneo la Dagoretti Market ambapo wananchi wamefunga barabara, na huku mashambulizi yanazidi kuwa makali kati ya maofisa wa polisi na wale waandamanaji. Kuna milio ya risasi ambayo inasikika sasa hivi, na ukiangalia pia mtazamaji wangu unaona ya kwamba wale maofisa wa polisi wameanza kuwatupia wale waandamanaji vitoa machozi. Maofisa wa polisi inasemekana ya kwamba wamekuwa wakijua ni nani ambaye anahusika kwenye hivi visa vya ulaguzi wa madawa kwenye yale maeneo, lakini wale maofisa wa polisi hawajaonekana kumchukulia hatua yoyote kwa yule Mkenya ambaye anaendeleza hivyo visa vya uhalifu, na ni jambo ambalo limewashinikiza wananchi siku ya leo kama vile ambavyo nimekuelezea, waweze kufunga barabara wakidai haki kutoka kwa serikali, mbunge ambaye analiongoza lile eneo haweze kuingilia kati na kusuluhisha hili swala la ukosefu wa usalama ambalo sasa limeanza kuleta maafa kwa wananchi kutoka kwenye lile eneo la Dagoretti. Mtazamaji, kuna ujumbe fulani hapa nataka nikusomee kutoka kwa Mkenya kutoka kwenye yale maeneo ya Dagoretti ambaye ameelezea vile ambavyo kuna Mkenya mmoja ambaye anajulikana kama Kongo hajaweza kuchukuliwa hatua yote licha na kuwa anajulikana kwamba yeye ndio amekuwa akiendeleza hivyo visa vya ulaguzi wa madawa kutoka yale maeneo ya Dagoretti. There is a guy by the name Congo who has become the drug lord of Dagoretti South. As much as the police and the current leaders know him, they absolutely do nothing. Our kids aren't safe. This generation is not safe. Who should we run to? Is it the police or the Dagoretti South MP? What we are supposed to do? What are we supposed to do? Mtazamaji, huo tu ni ujumbe kutoka kwa wakaazi wa yale maeneo ya Dagoretti South ambapo kunaendelea kushuhudiwa maandamano makubwa sasa hivi na makabiliano yanazidi kati ya wale waandamanaji na maofisa wa polisi. Mtazamaji, nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kule maeneo ya Dagoretti uweze kujionea vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa, wakati mashambulizi yanaendelea kushuhudiwa kati ya maofisa wa polisi na wale wananchi kutoka kule kwenye maeneo ya Dagoretti. Na pia wananchi, mtazamaji, wako na maoni gani kuhusiana na hivi visa vya ukosefu wa usalama ambavyo vinazidi kushuhudiwa kwenye yale maeneo ya Dagoretti? Hebu jionee mwenyewe mtazamaji vile alivyo kwa sasa, alafu tutaendelea.
Polisi wabadilishwe. Kazi ni kushika watu. Wanapanga venye watashika watu wa bangi. Wezi wanatembea huku na mapanga. Hiyo ni preparation. Sisi hatuwezi enda kazi juu ya watu. Tunatafutia watoto wetu chakula. Comrade power.
Shida yetu ndakwa he mundu ukire kunyitwo iko mtu alikuja usiku hapa kwa kizingio na sijui hiyo mambo hiyo ya dawa. Sasa naye kwa mwingine yule alipelekana. Sasa sisi namna hiyo. Sasa vita ikawa kwa maana watu wakifikiria wamekasirika sana. Sasa tunataka hii madawa yote iondoke.
Kwa hivyo kutumiwa kwa madawa ya kulevya hapa ndio imeleta labda insecurity na mambo.
Utumizi wa madawa iko vijana iko hapa, hii kiwanja iko hapa. Ichomo yote na hapa iko serikali, na hii serikali ndio unasikia hiyo mahongo yote.
Uwanja ishe. Hiyo uwanja ishe na ishe kabisa. Hizo madawa waende huko. Hatutaki. Ni watoto wengi hapa wameharibika sana hizi madawa, si ndio? Sasa tunasema hivi, eh? Hawa watu wafanyangi kazi. Hakuna saa zenye wanaingianga kazi. Kila siku wanashindanga wamelala pale. Usiku wanakuja wanaibia watu. Wanaamuka watu wakichinjia, wakikuja hapa kuchinja, unashikwa. Eh? Wanakukamata. Watu tunataka kujua kwani sisi hatutoangi tax?
Kwa sababu ni any time unyang'anywe vitu zako uende bila. So ile kitu tunataka sisi ni security tu.
Hii furugu yote imetokana na Sunday.
Na mwingine, kuna mwingine alikatakatwa tu hapo, alikatakatwa na wizi mingi mingi, alikatakatwa hapo, serikali ikiona na macho. Hakuna kitu walifanya, hakuna reaction walichukua, na wakasema huyo ni mwi. Sasa sisi hatutaki hizi mihadarati mingi mingi, dawa za kulevya, tumaliziwe hizo dawa kabisa. Sisi hatuzitaki, na sisi kama raia wa huku tumekasirika, hatuna amani.
Bangi imekuwa sigara.
Bangi ni sigara.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo na maandamano ambayo yanaendelea kushuhudiwa kule maeneo ya Dagoretti jijini Nairobi. Na kama vile ambavyo umeona tayari maofisa wa usalama wako pale ili kuzuia haya maandamano ya siku ya leo yasije yakaleta fujo ama kuleta mauaji zaidi kwenye wale wakazi wa yale maeneo ya Dagoretti South. Kwa hiyo mtazamaji, hacha tusubiri ni hatua gani ambayo itachukuliwa na yule mbunge kutoka kwenye lile eneo la Dagoretti na pia maofisa wa usalama ambao wanahusika kulinda lile eneo, licha na kuwa wanamjua anayehusika kwenye haya madawa ya kulevya, lakini bado wanaonekana hawajamchukulia hatua yoyote, na ni jambo ambalo huenda likaleta tofauti zaidi kati ya wananchi na maofisa wa usalama kutoka kwenye lile eneo, kwa sababu wananchi hawatoendelea kunyamaza wakati hawa wauaji wanaendelea kuwaangamiza wananchi. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.